Hawa vijana watatu walipoteza uelekeo, walijikuta wapo katikati ya mashamba, wasijue wanaenda wapi wala wametokea wapi. Mmoja wao akawasimamisha kwanza, akawaambia nisikilizeni, hivi mnapoenda mnapajua kweli? Mmoja akajibu akasema, mimi nilikuwa nakufuata wewe ujue, alafu hapa nina njaa kinoma. Walipotazama pembeni, waliliona shamba la miogo. Kwa njaa waliokuwa nayo hawakuwa na muda hata wa kujiuliza mara mbili mbili, wakaamua kwenda moja kwa moja. Bila uoga wala wasiwasi yoyote, waliendelea kuchimba. Huyu mwamba yeye alipocheki pembeni, akawa ameona mti wa maembe, akaona ah, ngoja nifuate maembe. Alichuma embe moja tu, akaamua kuwaita na wenzake, oya njoeni huku kuna maembe. Hawa watu binadamu huo wao hawana kabisa, wanajichukulia maamuzi kwenye mashamba ya watu. Kutoka kwenye miogo sasa hivi wameshamia kwenye maembe, wanazidi kuyachuma tu. Huyu jamaa alipotazama mbele akawa ameziona nanasi, ikabidi ashtue wenzake waambie, oya kuna nanasi mbele kule. Waliposikia nanasi wakaamua kuachana na maembe kwanza. Vijana bila uoga wanaendelea kuingia kwenye mashamba zaidi.
Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah. Vanillah. Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko.
Wakati wanaendelea kuchuma nanasi, huyu mdogo akawa ameiona nyumba katikati ya mashamba. Akasema, ule si mjengo ule. Wenzake wanasema mjengo, ikabidi wainuke kwanza waangalie. Kweli wakawa wameuona mjengo mbele yao, wakasema, huu mjengo katikati ya mashamba unafuata nini? Alafu mjengo wenyewe maana kabisa. Hebu tuondokeni pale, tunaweza tukapata msaada. Na kama hatujakuta mtu, ule mjengo wenyewe unakuwa wa kwetu au vipi? Wenzake wanamwambia hapo wenyewe shega tu, tuondoke tukauvamie.
Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko.
Waliita lakini hakuna aliyeitika. Wakaanza kujichukulia maamuzi na kuanza kukagua chumba kimoja kimoja. Mwisho waliingia katika hiki chumba, na hiki chumba kilikuwa kinaonyesha kabisa kuna mtu anakaa. Walipoingia ndani walikuta chumba kina kitanda, kina sofa, kina vyombo. Kiufupi ilionyesha ni wazi kuna mtu anaishi hapa. Lakini wao wanafikiri kama ni bahati yao hivi, kama wameokota nyumba. Kila mmoja anasema oya wanangu, mimi hapa sitoki, hapa ndo nimefika kabisa. Huyu mmoja akawa amefikiria jambo, akaambia ndugu zangu, hivi hii inawezekana kweli? Nyumba nzuri kama hii iwe imetelekezwa na sisi tumetoka tulikotoka, tumefika tumeingia tu. Huyu mdogo anasema wewe naye kaka umeshaanza uoga, ushaanza kuwaza mambo ya kwenye movie. Hii nyumba imetelekezwa, hakuna mtu anaishi hapa. Jamaa akamwambia hivi dogo, unatumia akili kweli? Yaani unaona kabisa humu ndani kuna kila kitu, tuseme kusoma hujui, hata picha uoni. Huyu mwingine akawa ameamka akasema naungana na wewe kaka, humu ndani ni wazi kabisa anaishi mtu, maana kuna simu, kuna kamera, mpaka mafuta. Hawajakaa sawa, mlango unajifunga. Hapo sasa ndo kila mmoja anaanza kuona jambo liko serious. Huyu jamaa anasema mnaona, mimi nilisema hatutoboi, na hapa sijui tutafanyaje, mlango ndo kama hivyo ushajifunga. Sasa sijui ni mwenye nyumba au ni mwenye shamba, nashindwa kuelewa. Huyu mdogo anasema kama ni mwenye nyumba tumeisha, maana hapa kuna mafuta. Nje kuna njemba moja ilikuwa inawasili, na ni katika nyumba ile ile ambayo ndani kuna vijana watatu. Sasa hapa najiuliza kama mwenye eneo ndo kafika, je, ule mlango umefungwa na nani? Umeona balaa hilo? Hebu twende sambamba tuone itakuwaje.
Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko.
Huyu jamaa alipofika anaona kuna baadhi ya milango ipo wazi, anajiuliza nani kafungua hapa, mbona sikupaacha hivi? Akicheki upande wa pili nako hivyo hivyo, kuna chumba tena kipo wazi.
Vanilla.
Alipozidi kutazama aligundua mabadiliko makubwa sana ya mji wake. Ikabidi kwanza ashushe mapanga chini. Hapo ndo anapata kuona vizuri. Anagundua kuna viatu ambavyo havikuwepo kabisa. Akakamata pea moja akasema huu si unyama huu, huku umetokea wapi? Nyingine hii Gucci. Akaona humu ndani lazima kutakuwa kuna watu. Ikabidi aanze kufungua. Akifungua mlango haufunguki, ikabidi tu aanze kugonga.
Kabla sijakuletea sehemu inayofuata, niandikie kwenye comment umejifunza nini kupitia hii video. Usisahau kunifollow, kusubscribe, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kabisa kupata video inayotoka. Naitwa Jizo Mastori.
The final deal. Nimefika mwisho.